Asante ndugu waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali ambao mmeitikia wito wetu muda huu. Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru kwa uvumilivu wenu wa kutuvumilia wakati wote mkisubiria kuwahabarisha Watanzania juu ya yale ambayo yamejiri kupitia vikao hivi vya kikatiba vya Chama cha Mapinduzi. Lakini niwashukuru Watanzania kwa umakini wao. Nafahamu kwamba muda huu wote wako wanafuatilia wakisubiria kusikia nini ambacho kimejiri katika vikao hivi vya kitaifa vya Chama cha Mapinduzi. Ninayo furaha kuwajulisha kwamba Chama cha Mapinduzi kimefanya vikao vya kikatiba ambapo vikao vyote vilitanguliwa na kikao cha Secretariat ya Halmashauri Kuu ya Taifa kilichofanyika tarehe 18 na 19 na kufuatiwa na kikao cha Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa kilichofanyika jana tarehe 21 mwezi wa 6 2022, na hatimaye leo tukahitimisha na kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi. Kama ambavyo desturi, vikao hivyo vilikuwa na mambo kadhaa yaliyobeba maslahi na mustakabali wa Chama cha Mapinduzi, lakini na mustakabali wa maendeleo ya Tanzania kwa ujumla. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wa Tanzania, ninayo furaha kuwajulisha kwamba kabla ya kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa ambacho kimefanyika leo chini ya uwenyekiti wa ndugu Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jana kilifanyika kikao cha Kamati Kuu kama ambavyo nimesema, na katika kikao cha Kamati Kuu pamoja na mambo mengine, Kamati Kuu kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi ilifanya uteuzi wa wagombea wa wenyeviti wa halmashauri mbili, halmashauri ya mji wa Njombe, lakini na mwenyekiti wa halmashauri ya Ngorongoro sambamba na mwenyekiti wa halmashauri ya manispaa ya Moshi. Ninayo furaha kuwajulisha kwamba kwa upande wa halmashauri ya Ngorongoro, aliyeteuliwa kugombea nafasi ya mwenyekiti wa halmashauri ya Ngorongoro ni ndugu Mohamed Festo Bayo. Ndugu Mohamed Festo Bayo ameteuliwa na Kamati Kuu kugombea uwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro. Lakini kwa upande wa uwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Njombe, aliyeteuliwa ni ndugu Erasto Mpete. Ndugu Erasto Mpete ameteuliwa kuwa mgombea ama kuenda kugombea nafasi hii ya mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Njombe. Na kwa upande wa halmashauri ya manispaa ya Moshi, wanachama watatu wa Chama cha Mapinduzi wameteuliwa na Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa kuwa wagombea. Nayo ni ndugu Stuart Nathan Kinda, ndugu Apaikunda Ayo Naburi na ndugu Zuberi Abdallah Kidumo. Hao wameteuliwa kuwa wagombea wa nafasi ya meya wa halmashauri ya mji ya Moshi. Kwa hiyo kwa upande wa uteuzi huo ulifanyika jana chini ya Kamati Kuu, chini ya mwenyekiti wa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini kama ambavyo nimesema, leo tarehe 22 mwezi wa 6 2022, Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi imekutana chini ya mwenyekiti wa ndugu Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na mambo mengine, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imempongeza kwa dhati kabisa Rais Samia Suluhu Hassan kwa dhamira yake, lakini kwa nia yake, kwa maono yake, lakini na kwa uthubutu wake wa kuhakikisha kwamba milango hii ya maridhiano ambayo ameifungua inaendelea kwa hatua kubwa sana katika kuhakikisha kwamba tunaleta maridhiano ya kisiasa nchini. Kitendo cha uthubutu kilichofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan kimeidhihirishia Tanzania na kimeidhihirishia dunia kwa ujumla kwamba Rais Samia Suluhu Hassan ni bwana diplomasia na mwanasiasa ambaye amebobea. Narejea tena, Rais Samia ni mwanadiplomasia lakini ni mwanasiasa ambaye amebobea kwa namna ambavyo siku zote maono yake, dira yake na dhamira yake ni kuliunganisha taifa hili na kuwaleta Watanzania kuwa wamoja kwa kutanguliza mbele maslahi ya taifa letu. Kwa hiyo katika hatua hiyo, Halmashauri Kuu ya Taifa imempongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ya kuendelea Kulea maridhiano haya ya kisiasa ambayo yanaendelea. Lakini Halmashauri Kuu ya Taifa inapongeza juhudi za vyama vya siasa, vyama vyote vya siasa nchini. Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa inapongeza juhudi za vyama vya siasa hasa katika kukubali kuja pamoja na hatimaye kutengeneza maridhiano haya ya kisiasa ambayo dhamira na nia ni kwenda kuwaunganisha Watanzania. Chama cha Mapinduzi kinaishauri serikali kuharakisha yale yote ambayo yatazidi kuimarisha maridhiano haya ambayo Mheshimiwa Rais Samia alitoa dira na mwelekeo, lakini wanasiasa wenyewe wamepokea na hatimaye sasa yanakwenda vizuri. Kama ambavyo mnafahamu, nilisema wiki tatu zilizopita kwamba Chama cha Mapinduzi kiko kwenye mazungumzo ama kiko kwenye majadiliano ama kiko kwenye maridhiano na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ninayo furaha kuwajulisha kwamba mazungumzo hayo yanakwenda vizuri, na hivi ninavyoambia leo Halmashauri Kuu ya Taifa imepokea taarifa ya mazungumzo hayo ambayo kwa upande wa Chama cha Mapinduzi tumekuwa tukishiriki hatua zote kuhakikisha kwamba dhamira na dira na msimamo wa Mheshimiwa Rais kwenye kusimamia jambo hilo unatimia. Tayari vikao viwili vimeshakaa, upande wa CCM na upande wa Chadema, tumekutana pamoja na mazungumzo yanakwenda vizuri. Sasa kwenye hayo mazungumzo, Chama cha Mapinduzi tunaishauri ama tunaiomba serikali iangalie namna ambavyo inaweza ikaangalia kesi zile za wanachama ama kesi zile za kisiasa ambazo ziko kwenye vyombo mbalimbali vya kisheria kwa mujibu wa katiba ya nchi, lakini kuona namna nzuri ambazo wanaweza wakamaliza kwa haraka zaidi kesi hizo za kisiasa, ama wale ambao wanakabiliwa na tuhuma hizo za kisiasa, basi serikali ione namna nzuri ambayo inaweza kumaliza kwa nia tu ya kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo na azma ya maridhiano. Lakini Chama cha Mapinduzi kinawaahidi, kama ambavyo nimesema, tunawaahidi vyama vyote vya siasa. Sisi tunayo kauli, tunasema CCM ndio chama kiongozi. Mfano ulioonyeshwa na Rais Samia lazima uungwe mkono. Halmashauri Kuu ya Taifa imeunga mkono msimamo wa Rais Samia, na kwenye hilo tunawahakikishia kwamba vyama vyote vya siasa, CCM itaendelea kuimarisha demokrasia nchini. CCM itaendelea kuimarisha demokrasia nchini bila ya kuathiri amani, umoja na mshikamano wa taifa letu. Ni matumaini yetu kwamba vyama hivyo vya siasa vitaendelea kutoa ushirikiano kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini jambo kubwa ambalo ningependa nalo pia nilizungumze kwenu, Chama cha Mapinduzi tunasisitiza umuhimu wa uwepo wa katiba mpya kwa kuzingatia mazingira ya sasa na kuona namna bora ya kufufua, kukwamua na kukamilisha mchakato wa katiba mpya kwa maslahi mapana ya taifa na maendeleo kwa ujumla. Lakini kwenye hilo hilo tusisitize tena kwamba milango hii ambayo imefunguliwa, ndugu zetu wa vyombo vya habari, Chama cha Mapinduzi kinawaomba na nyinyi kwa sehemu yenu kuwa sehemu ya kuelimisha maridhiano haya ya kisiasa ambayo yanakwenda vizuri mpaka sasa hivi. Ni imani yetu kwamba maridhiano haya mwisho wa siku hayatawahusu wanasiasa tu, lakini hata ninyi ambao mmezungukwa na jamii ni sehemu ya kufanikisha maridhiano haya. Kwa hiyo niseme wanahabari, lakini taasisi mbalimbali za kiserikali na zisizo za kiserikali, wote, kila mmoja ni vyema kuunga mkono ama ni vyema kuunga nguvu katika maridhiano haya ya kisiasa. Sasa eneo hilo la pongezi kwa Rais Samia nimelizungumza kwa mapana yake ili kuwapa sura ya namna gani ambavyo mazungumzo haya ama maridhiano haya yanaendelea. Mazungumzo yanakwenda vizuri. Kuna kamati mbili, kamati ya Chadema na kamati ya CCM, na mambo yanakwenda vizuri. Ndugu zangu, eneo jingine ni pongezi kwa Rais Mwinyi. Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi imempongeza Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa namna ambavyo na yeye analea na kuendeleza maridhiano ya kisiasa ama kuendeleza muafaka wa kisiasa Ambao umepelekea kuundwa kwa serikali ya kitaifa. Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi imeahidi kuendelea kumpa ushirikiano Dr. Mwinyi kwa maslahi mapana ya kuleta maendeleo endelevu kwa wananchi wa Zanzibar, lakini kuleta ustawi wa amani, umoja na utulivu visiwani Zanzibar. Kwa hiyo Dr. Mwinyi naye sambamba na Rais Samia wamepokea kongole za Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi. Eneo lingine ambalo Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi imepokea taarifa ya maendeleo ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake. Kama ambavyo mnafahamu, ndugu zangu wanahabari na Watanzania kwa ujumla, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi ndani ya chama chetu, uchaguzi kuanzia ngazi ya shina hadi ngazi ya taifa. Na hivi ninavyoeleza ni kwamba chaguzi zetu sasa kwa upande wa Tanzania bara tuko ngazi ya kata, lakini na kwa upande wa Tanzania Zanzibar tuko ngazi ya wadi. Kule tunatumia wadi, huku tunatumia kata. Lakini kuanzia tarehe 2 fomu za ngazi ya wilaya, mkoa na taifa, tarehe 2 hadi tarehe 10 fomu zitaanza kutolewa kwa ajili ya nafasi za waomba uongozi kwa ngazi hizo za wilaya, mkoa na kitaifa. Sasa kwenye eneo hilo Halmashauri Kuu ya Taifa imetathmini mwenendo wa uchaguzi wa ndani ya chama, lakini Halmashauri Kuu imeelezea kuridhishwa kwake na namna ambavyo wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wapenzi na wakereketwa, wamekuwa na hamasa kubwa sana katika kufanikisha zoezi hili la uchaguzi ndani ya chama, hususan kwa wanachama. Kwa mara ya kwanza kabisa wanachama wamejitokeza kwa wingi, tuseme tukaribia 89% wanachama wamejitokeza kwa wingi, lakini 99.9% uchaguzi umefanikiwa vizuri kutoka ngazi ya mashina hadi ngazi ya matawi. Sasa hivi tunaelekea ngazi ya kata. Wito wetu kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi wajitokeze kwa wingi, wajitokeze kwa wingi kuomba nafasi ndani ya chama kwa ngazi ya wilaya, mkoa na hatimaye taifa. Nafasi hizi kama ambavyo tunasema, nafasi hizi ni za wanachama, na huu ndio mwaka pekee wa kila mwanachama kutumia haki yake ya demokrasia kuomba uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwenye eneo hilo Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi imepokea na imeelezea kuridhishwa kwake na maendeleo ya uchaguzi nchini yanavyoendelea. Lakini eneo la mwisho ni kwamba Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi imefanya uchaguzi. Tulikuwa na nafasi mbili ziko wazi za wajumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo leo nafasi hizo zimejazwa na Halmashauri Kuu ya Taifa, na waliochaguliwa katika uchaguzi ambao ulifanyika muda mfupi uliopita, waliochaguliwa nafasi zilikuwa ni mbili, nafasi moja ya mwanamke na nafasi moja ni ya mwanaume kujaza kwenye Halmashauri Kuu ya Taifa. Kama ambavyo labda niwakumbushe, nafasi hizi kulikuwa na ndugu Makongoro Nyerere ambaye baada ya uteuzi kwa mujibu wa katiba ya chama na kanuni zetu ametoka kuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu na kuwa mjumbe wa kamati kuu. Lakini tulikuwa na mjumbe mwingine mmoja wa kike, ndugu Munde Tambwe, naye kwa mujibu wa taratibu za kuingia kwenye uchaguzi alitoka, kwa nafasi ikawa iko wazi. Ninayo furaha kuwajulisha kwamba Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi imemchagua kwa kura ndugu Steven Masato Wasira kuwa mjumbe wa kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini imemchagua kwa kura ndugu Teresia Andriano Mtewele kuwa mjumbe wa kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, kwa jioni ya leo hayo ndiyo ambayo yamejiri katika kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi. Nawashukuru sana na Mungu awabariki sana. Kama kuna lolote, niko tayari kutoa ufafanuzi.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.